Ndugu zangu wana michezo, kwa dhati kabisa nianze kuwapongeza Taifa Stars kwa kufuzu na kufika hatua ya 16 bora ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON, kwa mwaka huu uliopita. Mafanikio haya ni makubwa na ni fahari kwa taifa letu na ni ushahidi kwa soka letu sasa linaendelea kupanda viwango barani Afrika. Kwa mara ya kwanza nilikaa kwenye TV mwanzo mpaka mwisho. Siku hiyo nilikuwa nimefunga, nimekaa kuftari, kati naendelea na futari zangu, tayari mchezo unataka kuanza. Nikakaa nikaangalia watoto wangu kazi walioifanya. Lakini nataka niwaambie jengine, nimeondoka pale mwili wote unaniuma. Maana wakipigwa wakizuiwa hivi mimi hey. Wakiekewa miguu wakisukumwa mimi, Mungu wangu we, mbona wataniumizia watoto? Nimeondoka pale mwili unaniuma. Lakini hongereni sana, mmefanya kazi nzuri sana. Na tunajua kwa nini yale yalitokea, kwa sababu tuliocheza nao ni wenyeji, ni taifa lenye fedha, ni taifa ambalo lina ushawishi kwa wenzetu hao waandaaji, kwa sababu tulikuwa tunayaona wazi na dunia imeona wazi kwamba Tanzania ni wapambanaji, wamepambana, lakini ilibidi lile litokee, iwe iwavyo, lile litokee. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, mimi nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri sana. Nawapongeza pia benchi la ufundi, viongozi wa timu na wanamichezo wengine wote mliopo hapa. Ni ukweli kama walivyosema walionitangulia, michezo yetu imepanda, football yetu imepanda, lakini michezo mingine pia nayo inakwenda juu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Aidha, nizipongeze timu za taifa ikiwemo timu ya cricket kwa kufuzu kombe la dunia nchini Namibia. Nipongeze timu ya mpira ya miguu, watoto wangu wanawake, futsal, kwa kushiriki kombe la dunia nchini Ufilipino. Ni hatua kubwa sana. Hongereni sana sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.